Mkuu wa wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, Onesmo Buswelu, amewataka watumishi wa halmashauri hiyo kuhakikisha jitihada zinazogusa kilimo zinapewa kipaumbele, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wakulima wanapata mbolea kwa wakati. Buswelu ameyasema hayo katika kikao cha maendeleo ya wilaya ya Tanganyika kilichohusisha wadau mbalimbali wa maendeleo katika wilaya hiyo, huku afisa kilimo akidai kuwa halmashauri inatarajia kuzalisha tani zaidi ya 300,000 za mazao ya chakula.
Vituo bado havina mbolea, lakini tunasubiri mwezi wa sita tukusanye fedha kutoka wapi? Mimi I wish hata kama mngesema leo tumetenga pickup zetu za halmashauri zikabebe mbolea kuwapelekea wakulima ili wazalishe kwa tija, wazalishe vingi, tuje kupata mengi. Sasa tutakaa ofisini, hatujali wasipate mbolea, mavuno yatakuwa kidogo, mapato kidogo. Kwa lazima mkakae kwenye management kuona kwamba muda huu ni muda wa kuinject fund kwenye kilimo, ni muda wa kuwakimbilia wakulima, kuwabembeleza walime, kuwabeti walime. Tunazunguka sisi ni kilimo na uchumi wetu ni kilimo. Kwa hiyo kila jitihada ambayo inagusa kwenye kilimo lazima ipewe kipaumbele. Tukifanya hivyo tunafaulu sana.
Katika halmashauri ya Tanganyika 23/24 tumejiwekea malengo ya kulima hekta 108,754 za mazao ya chakula na kuzalisha tani 308,830. Pia kuna mazao ya biashara ambayo ni tumbaku na pamba. Tunatarajia kulima hekta 17,043 na kuzalisha tani 26,584. Katika huu msimu wa kilimo tuna malengo ya kupata mbolea za ruzuku tani 8,456.
Kwa upande wao, wakulima waliohudhuria katika kikao hicho wamelalamikia kutopewa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea na usumbufu wanaopata katika swala la upatikanaji wa mbolea.
Mbolea wanaigawa, lakini elimu haitolewi kwa wakulima. Hapo zamani tulikuwa na semina, tunapewa semina kwanza kabla ya kutoa mbolea. Tunaelimishwa jinsi ya matumizi ya mbolea na athari ya mbolea. Sawa. Lakini sasa hivi halipo.
Zile mbolea zilikuwa ni changamoto. Unakwenda leo unaambia mbolea hazipo, unapanda sasa, unarudi nyumbani, unatumia gharama ya chakula, unatumia nauli, unaambiwa njoo Jumanne, unakwenda unakuta mbolea hakuna.
Aidha, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika imeanza maandalizi ya kujitegemea katika maonyesho ya Nane Nane kwa msimu unaokuja. Neema Huseni, Nipashe Digital.